Hongera kwa kuendelea kuvifuatilia vipindi vyako bora kabisa na vipindi malizawa vya matimilizo ya jumbe za kinabii vinavyokujia moja kwa moja kutoka katika kituo chako pendwa kabisa cha PHWMT 003 TV. Tuko katika mwaka wa Talba 2021 kama jinsi ambavyo ulitambulishwa kwetu na mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi, na hapa akatueleza vipengele takribani 7 ambavyo havina budi kutimia ndani ya mwaka huu 2021, mwaka wa Talba, yaani chipukizi lilokatwa kuchipua tena. Mtazamaji wangu, hapa nataka tuviangalie vipengele kadhaa, hususan kipengele cha pili ambacho kimetimia waziwazi, nacho kinasema hivi: mwezi wa 6 na wa 8 kutakuwa na ongezeko kubwa la vijana wenye utajiri mikononi mwao na hekima kubwa ya maneno ya ufasaha. Kipengele hiki kimetimia katika ngazi mbalimbali, katika ngazi ya mtu binafsi, lakini pia katika ngazi ya kitaifa, katika ngazi za kimataifa pia. Na hapa ninayo matukio machache yenye kusadifu utimilifu wa kipengele hiki cha pili ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo vijana wataibuka wakiwa na utajiri mkubwa mikononi mwao, lakini pia wakiwa na utajiri wa maneno yenye ufasaha. Kwa kuanza kabisa katika ngazi ya kitaifa, tuangazie unabii huu ambao umetimia kwa kule ambako moja kati ya makampuni yanayomilikiwa na tajiri mkubwa barani Afrika ndugu Aliko Dangote, ambapo kituo hicho kimemtangaza mmiliki wa makampuni ya Mohammed Enterprises ndugu Mo Dewji ama Mohamed Dewji kuwa miongoni mwa matajiri vijana barani Afrika, akiwa anashika nafasi ya 13 kati ya nafasi 15 za matajiri barani Afrika. Tuungane kwa pamoja tutazame kwa ufupi.
Mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji ametajwa kushika nafasi ya 13 katika orodha ya watu 18 tajiri barani Afrika inayoongozwa na tycoon wa Nigeria Aliko Dangote. Kwa mujibu wa orodha iliyotolewa na jarida maarufu la Forbes, Dewji mwenye umri wa miaka 45 anashika nafasi hiyo akiwa ni na utajiri unaokadiriwa kufikia dola bilioni 1.6 sawa na shilingi trilioni 3.7.
Mbali na hiyo, twende moja kwa moja tuangalie jinsi ambavyo jitihada za serikali ya awamu ya 6 ikiwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo anakitimiliza kipengele hiki cha pili kinachoonyesha ndani ya mwezi wa 6 na wa 8 kutakuwa na ongezeko la vijana wenye utajiri mikononi mwao na ufasaha wa maneno na hekima vinywani mwao. Hapa tunamwona Mama Samia akiwa katika kongamano kubwa kabisa la vijana ambalo limeitishwa mapema mwezi wa 6 mwaka huu huko jijini Mwanza, na hapa anaonyesha jinsi ambavyo vijana wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa katika taifa letu.
Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana. Kwa hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya vijana. Hata kule Baraza la Wawakilishi Zanzibar, asilimia kubwa ya wawakilishi wale ni vijana. Wazee tumekaa pembeni, kazi yetu ni kuonesha njia, mpite na muendelee na safari ya maendeleo.
Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda mbali zaidi katika kuonyesha kuwa kipengele hiki cha pili kilikuwa hakina budi kutimia, kwa kule ambako katika safu ya viongozi wake anawateua vijana ambao anaamua kuwakabidhi dhamana ya madaraka katika ngazi za wilaya mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa ufupi sana tuungane na mwandishi akiwa anatusimulia orodha ya vijana ambao wamechaguliwa ama wameteuliwa kuwa wakuu wa wilaya katika wilaya mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Taarifa ambayo imetufikia kutoka Ikulu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 19 Juni 2021 amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya katika mikoa ya Tanzania bara kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha, Sofia Edward Mjema kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Godwin Craydon Gondwe kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Mkoa wa Dodoma ni Gift Isaya Msuya, mkuu wa wilaya ya Chamwino. Mkoa wa Geita ni Saidi Juma Nkumba, mkuu wa wilaya ya Bukombe. Mkoa wa Iringa ni Sada Ahmed Mtumbule, mkuu wa wilaya ya Mufindi.
Sambamba na hayo, mtazamaji wangu, twende mbali zaidi tumwangalie kijana Fredi Vunjabei, kijana ambaye alianza kuchipukia na kuwa machachari katika masuala ya biashara. Moja kati ya watu ambao wametimiliza kipengele hiki, ambapo mapema mwaka huu ameingia katika rekodi ya watu ambao wamesaini mkataba kwa ajili ya kusambaza mavazi maarufu kama jezi za mpira kwa klabu ama timu ya mpira ya Simba Sports Club ya hapa Tanzania, ambapo atakuwa anafanya kazi hiyo kwa mkataba wa mabilioni ya fedha. Mwandishi anaeleza kwa mapana zaidi.
Kama alivyonitambulisha CEO, mimi naitwa Fredi Vunjabei ama Fredi Fabian Ngajilo. Mimi ni mjasiriamali kijana ambaye naamini niko kwenye macho ya vijana wengi, na vijana wengi wanatamani siku moja labda kuwa kama mimi. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana Watanzania ambao wametuamini vijana, wamekuwa wateja wetu. Tumeweza kutengeneza network kubwa kupitia kwao, wameamini product zetu mpaka leo klabu kubwa ambayo mimi naamini ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati inatuchagua Vunjabei kuweza kufanya tenda hii. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za kipekee kabisa kwa uongozi wa Simba pamoja na wanasimba wenyewe kwa kufata professionalism katika mchakato mzima wa kumtafuta mshindi wa tenda hii.
Wakisign contract kubwa kupita yoyote iliyopata kusainiwa ya jezi na merchandise katika Afrika Mashariki na ya Kati, 2 billion T shillings.
Mtazamaji, kwa leo tumepata nafasi ya kuviangazia vipengele hivi kadhaa kati ya vipengele 7. Panapo nafasi nyingine nitakuwa mwaminifu kukuletea na kukujuza mambo haya ya kinabii, hususan katika jumbe hizi za kinabii. Ulikuwa nami hapa siku ya leo, mchambuzi wako wa mambo na matukio ya kinabii hususan matimilizo. Naitwa Ben Bwire, mchungaji wa huduma ya Sauti ya Uponyaji hapa PHWMT 003 TV.